DC watumishi kwa leo asubuhi tumefika Samola Sekondari jijini Mbeya kwa ajili ya kujisajili na mashindano ya SHIMISEMITA ambayo yanatarajia kuanza punde tu baada ya usajili. Sisi kama Chunya tumefika salama, tunaendelea na usajili hapa na tumejipanga kwa michezo yote ambayo tunataka tucheze. Tutashiriki mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa mikono ambayo ni handball, tutashiriki kwaya pia na michezo mingine ya mchezaji mmoja mmoja kama bao, riadha, pool table na mingineyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Pia tunamshukuru mkurugenzi wetu Tamim Kambona kwa ushirikiano mzuri na sapoti aliyotuonesha tangia tunaanza safari hadi tumefika jijini Mbeya. Marafyale Kambona hana mbambamba. SHIMISEMITA 2026 tupo tayari kwa ajili ya AFCON 2027. Kabla ya kufika Mbeya tulifanya maandalizi yetu ya awali. Tulikuwa na kambi ya siku 3 ambapo tulikuwa na kambi ya football, tukawa na kambi ya kwaya na kambi ya handball. Tulijipanga, tuko vizuri na tupo tayari kwa kushindana. Tuna imani na uhakika tutakuja na makombe. Chunya mambo ni lelelele, aibu wataona wenyewe, aibu wataona wao.
Asante. Kwa majina naitwa Stanley Yesaya, ni team captain wa timu ya halmashauri ya wilaya ya Chunya. Tumefika hapa maeneo ya Samola wanapofanyika usaili wa halmashauri zote kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya SHIMISEMITA. Kwa kiukweli timu yetu sisi tumejiandaa, tuko vizuri na tunamwahidi mkurugenzi wetu Tamimu Kambona ajiandae kupokea vikombe. Timu ziko timamu, timu ziko vizuri, wachezaji wana afya nzuri. Tunashukuru tumefika salama, tuko vizuri, tunasubiri ratiba tu ya mchezo tuweze kuanza, tupate kuanza mchezo na kupata matokeo. Wachezaji wangu wako vizuri, wamejiandaa kwa ajili ya michezo kama mitano. Kuna football, kuna kwaya, kuna kurusha tufe, kuna kuvuta kamba na wachezaji wa bao. Kwa michezo yote hiyo tumeingia na tumeandikisha kwa ajili ya kushiriki, na malengo yetu ni kupata vikombe kwa kila mchezo. Kwa kweli kwa saizi mashindano yaliyopita ya Tanga tofauti na haya, hatuna tunayemhofia hata mmoja. Wote tuko ndani ya uwezo wetu, ni kujituma, tuna juhudi zetu, kwa sababu tuko na afya njema, tuko vizuri na imani tutafanya vizuri.
Naitwa Moses Ngole, ni afisa utumishi. Nimekuja kushiriki michezo kama kiongozi, nimekuja kushiriki kama ni mwanamichezo. Michezo ambayo tunatarajia kushiriki ni kwaya, futiboli na michezo mingine kama bao. Kwa kweli watumishi wa kutoka halmashauri ya Chunya tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kushiriki. Sio kushiriki peke yake, ni kwa ajili ya kuja kuchukua makombe kila mchezo ambao utakao kuwa tumeucheza. Maandalizi tumeyafanya vizuri tangia tulipoenda halmashauri ya Mbarali, ilikuwa kuna bonanza kule, kweli tulishiriki vizuri na kilikuwa ni kigezo mojawapo cha maandalizi yetu kujipima kwa ajili ya kuja kushindana huku katika jiji la Mbeya na timu zinginezo.
Nashiriki mchezo wa handball, lakini pia nashiriki mchezo wa football na mchezo wa kamba. Tumejipanga kwa ajili ya kuja kuiwakilisha vyema Chunya. Sisi ni wenyeji kwa maana ya mashindano haya yanafanyikia mkoa wa Mbeya, kwa hiyo na sisi Chunya ni wenyeji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupambana ili tuweze kurudi na vikombe. Kwenye michezo yote tumeongea kwamba sisi tuko huku kwa ajili ya kuiwakilisha Chunya. Na kitu ambacho namwahidi mkurugenzi, namwahidi tu kwamba ategemee kurudi, ategemee tutarudi na vikombe kwenye michezo hiyo niliyoitaja, michezo isiyopungua hata mitatu tutarudi na vikombe kwa sababu tumejiandaa, lakini pia sisi tunatumia uwenyeji wetu kama advantage. Kwa hiyo tutapambana kwa namna, kwa jasho na damu, lakini turudi na vikombe.
Kwa jina naitwa Tutike Kaslati Mbole, natoka halmashauri ya wilaya ya Chunya. Tumekuja Samola hapa kwa ajili ya mashindano ya SHIMISEMITA 2026. Mimi kama mwanakwaya nashiriki kwaya, lakini pia nitafuta na kamba. Kwa hiyo michezo miwili ambayo mimi nashiriki, na hakika kwa maandalizi tuliyoyafanya tutaweza kushinda michezo yote hiyo miwili pamoja na michezo mingine ambao wanachunya wengine watashiriki. Hivyo basi leo tuko Samola kwa ajili ya usajili. Tukikamilisha usajili, mashindano kesho tuko uwanjani pamoja.
Kwa jina naitwa Besa Baltazar Kioi.
Kuja katika mashindano haya ya SHIMISEMITA 2026. Nimekuja hapa, tuko tunaendelea na usajili wilaya ya Chunya. Mimi natokea wilaya ya Chunya, nipo kwa ajili ya mashindano michezo miwili, kwaya na bao, lakini nimejikita sana kwenye kwaya na tulishafanya haya mashindano mwaka jana, pia nilishinda kwenye, nikiwa mshindi wa pili, nilichukua kombe la bao. Na mwaka huu katika mashindano ya Bonanza Mbarali tulikuwepo kule karibia wilaya halmashauri sita, pia nilishinda. Na hapa kwa leo natarajia ushindi kwa safari hii. Kwa hiyo naomba ushirikiano kwa mashabiki na mimi mwenyewe Mungu akinisaidia, naamini nitarudi na kombe katika wilaya ya Chunya.
Naitwa Madamu Hadija kutoka shule ya msingi Kiwanja. Tumekuja hapa Mbeya kwa ajili ya mashindano ya watumishi SHIMISEMITA, na kama kawaida sisi watumishi kutoka Chunya tumejiandaa vizuri sana sana sana. Tuna kama ilivyo kawaida, mkurugenzi wetu hana show mbovu, ndugu Kambona hana show mbovu kabisa. Kwa hiyo tumekuja kushiriki michezo kwaya, tumekuja kushiriki handball, tumekuja kushiriki football na michezo mingine ya ndani kama bao, karata na drafti. Kwa hiyo Chunya tutarajie ushindi kama kawaida yetu, makombe kwanza.
Tangazo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya anawatangazia wananchi wote kwamba
Ardhi hii ndiyo amani ya nchi yetu. Tunawajibika kuwa makini sana kwa namna tunavyosimamia sekta hii ya ardhi. Swala la usajili wa ardhi sasa ni hitaji la lazima, hivyo twendeni tukasajili ardhi yetu.
Tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wote vipande vyao vitambuliwe, vipimwe, baadaye visajiliwe ili kupunguza migogoro na kuongeza thamani ya ardhi katika maeneo hayo. Marufuku kununua eneo ndani ya wilaya ya Chunya pasipo kuiona idara ya ardhi. Tunaendelea kufanya vizuri, ndio maana unaona Chunya hizi imetulia, na tunaomba ushirikiano kwa wananchi wote wa Chunya, tuendelee kushirikiana pale ambapo tunakuja kutoa huduma ya ardhi. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wananchi sana idara ya ardhi, ofisi ya mkurugenzi muda wote iko wazi.
Limetolewa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.